Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Mada yetu mpya ya leo tunaenda kuongelea tofauti ya tajiri na maskini. Kwa nini tunaenda kuongelea hizi tofauti? Ili tuweze kujifunza na kuweza kujua position zetu tulizonazo. Kwa hiyo kwamba tunaweza tukatoka kwenye point A tukahamia kwenye point B. Umeona? Au tukatoka kwenye point B ambao mara chache sana kwenda kwenye point A. Sasa nisichukue muda mrefu sana, wacha tuingie kwenye pointi zetu. Sasa pointi zetu hizi ndizo tutaanza kujifunza zaidi. Kwa hiyo naenda kuongelea swala la ndoto, ya kusimamia ndoto, ndio pointi namba 1 hiyo. Tunaenda kuangalia tofauti ya maskini na tajiri kunapokuja kwenye swala la ndoto. Ndoto, kwa sababu naposema ndoto, kila mwanadamu, hakuna mtu aliyekuja duniani akasema mimi napenda dhiki, napenda maisha ya tabu, mimi napenda kuumia. Hapana. Kila mtu alikuja na ndoto kwamba mimi nataka niwe maisha mazuri. Lakini kwenye hii ndoto, katika hiyo ndoto kila mtu ana ndoto yake kwamba anataka kuwa nani. Katika nani anataka kuwa nani, ndipo kuna huo utajiri wake au ndipo kuna maisha beta. Umeona eh? Lakini sasa watu tunashindwa kwa upande wa maskini, yani kwamba watu wanashindwa kusimamia zile ndoto zao. Inaweza kukatishwa tamaa au uvivu, umeona, au uoga. Umeona? Lakini kwa tajiri tofauti hapo. Kwa tajiri yeye anasimamia ndoto yake, whether anacho whether ana, lakini yeye ataendelea kupambana mpaka aifikie ile ndoto yake. Kwa hiyo kwenye ndoto tumeelewana. Na kuja point namba 2, tabia. Napoongelea tabia, unajua mtu unaweza ukamfundisha kazi, lakini huwezi ukamfundisha tabia. Tabia ni kama vile mtu kulalamika sana, mtu kuwa mtu mvivu. Yaani yeye anaweza kawa analalamika maisha yake magumu kwa ajili ya serikali, maisha yake magumu kwa ajili ya baba yake, kwa ajili ya dada yake, kwa ajili ya kaka yake, kwa ajili ya mjomba yake. Yaani yeye anaona lawama kwa ajili ya watu wengine. Umeona eh? Lakini tajiri yeye anaona tabia yake ni kwamba anaona hawezi, yani sio mtu wa kulalamika. Yani yeye challenge zake anazimaliza, anazitatua ili aweze kufikia ile ndoto yake. Kwa hiyo yeye anaona changamoto zinamhusu yeye, hazimuhusu mtu mwingine. Kwa hiyo hana muda wa kulalamika na hana muda wa uvivu. Matajiri wengi wanalala masaa machache, maskini wengi wanalala masaa mengi, maskini wengi wana muda wa kwenda kwenye vijiwe, matajiri wengi hawana muda wa kupoteza. Hiyo ndio tofauti kwenye tabia hapo. Tunakuja kwenye point, nimeongelea point namba 1 ndoto, namba 2 tabia, namba 3 mawazo. Masikini yani hapendi kuwaza. Tajiri anapenda kuwaza. Sasa tajiri anawazia ya kwake na anawazia mambo na wengine. Kwa mfano, tajiri anaweza kumwazia yule maskini anapita katika njia hizi, wacha nimsaidie, anampa mawazo, saa nyingine hata na mtaji, lakini baada ya 2 days mtaji umekufa na mawazo yale hamna. Kwa hiyo maskini hapendi kujisumbua na mawazo, kwa sababu maisha yote tunayoongelea yanaendana na mawazo. Unachokiwaza na ndicho unachokivuna. Pointi namba 3 nimemaliza mawazo hayo. Nakuja kwenye pointi namba 4. Namba 4 ni swala la akili. Tofauti kati ya tajiri na maskini kwenye akili, yani maskini anawaza katika uchache, tajiri anawaza katika utele au katika ukubwa. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana maskini anawaza katika uchache au katika udogo, umeona eh? Lakini tajiri anawaza katika ukubwa na katika utele. Yaani kwamba naweza kutoa mfano. Maskini anawaza kuwaza tu kulima ka bustani kake kamchicha aweze kula. Umenielewa vizuri? Anaweza kawaza alime gunia moja tu la kuweza kumlisha mwaka mzima mpaka watakapolima tena. Umeona? Lakini tajiri anawaza kwamba aweze kulima, aweze kupata chakula na aweze kile kitakachobaki aendelee kuuza. Au anawaza auze, yani alime kwa ukubwa, auze na kingine ikibaki cha kuweza kumfanyia nini aweze kula. Maskini anawaza katika liabilities. Liabilities ni vitu vya kununua tu vingine ambavyo havina tija wala uvihitaji. Umeona? Unanunua vitu ambavyo havikuingizii pesa au unafanya vitu havikuingizii pesa. Umeona? Umenunua hivi, umenunua vile kwa ajili ya wewe kujionyesha. Lakini tajiri yeye anafanya vitu kwa ajili, let's say yeye anawaza katika assets.
Assets ni kwa mfano amepata hela, ameenda kununua shamba, amepata hela, amelima minazi, amepata hela, amefanya kulima maparachichi. Kwa hiyo ile maana kila mwaka yeye anavuna lile shamba, kila siku lina appreciate katika faida. Alinunua milioni 1, miaka baada ya miaka 3 lile shamba linakuwa milioni 5, milioni 6. Wewe umeenda, huyu upande wa maskini ameenda kununua vitu vingine kwa ajili ya tu, yani unajua Waswahili wanakwambiaga mtu aulizi amekula nini, anaulizwa amevaa nini. Kwa hiyo yuko tayari kununua magodi, kununua manguo expensive, kuonekana, yani kufosi utajiri. Utajiri haufosiwi. Utajiri unajionyesha wenyewe kutokana na asset ulizonazo, kutokana hata benki wakienda wanakuona kwamba kwenye akaunti yako inasomeka vipi. Umeona? Hiyo ndio tofauti kwenye akili ya maskini na tajiri. Umeona? Haya, nakuja pointi namba 5. Namba 5 utakuta kwamba kuna swala zima la mikopo. Umeona? Sasa kwenye mikopo utaona jinsi maskini anavyochukua mkopo na jinsi tajiri anavyochukua mkopo. Maskini anaweza akachukua mkopo ambao hauna tija. Nikisema mkopo ambao hauna tija maana yake ni nini? Maskini anaweza akachukua mkopo kwa ajili akachezee ngoma mkopo huo, au akafanye pati kubwa ya kutisha. Lakini utakuta kwamba watu watacheza ngoma, wakimaliza kucheza ngoma kuna kitu siku nyingine tunasema next day. Next day hauna source of income ya kuweza kulipa lile deni ulokopa, umeona? Au umefanya pati kubwa, ni kweli watu watakula, watu watalewa, watu watacheza mziki, umeona, lakini wataondoka. Next day wewe kweli watakusifia for 2 days. Baada ya pale unarudi kuwa mtumwa wa lile deni kulilipa. Kwa hiyo wewe huwezi ukasonga mbele, kwa hiyo unaanza kupambana na lile deni ambalo umekopa ambalo halikuingizii kitu chochote. Tunakuja kwa tajiri. Tajiri anakopa mikopo kwa ajili ya kitu fulani anakijua kina manufaa kwake. Anaweza kukopa kwa kuongezea mtaji wake, anaweza kukopa kwa ajili ya kuna kitu ameambiwa labda kinauzwa, labda asset, kuna nyumba inauzwa, umeelewa vizuri, kuna shamba linauzwa, kuna vitu ambavyo vinauzwa ambao kwa that moment hana hela, inabidi akope aweze kununua, lakini tayari ana business ndogo ndogo ambazo zinaweza kusaidia kulipa lile deni. Na hata kama akisema baada ya miaka 2 au baada hata miezi 6, kile kitu kina appreciate kwamba akiuza bado kinamletea faida. Umeona, hii ndiyo tofauti ya tajiri na maskini kwenye mikopo. Kwa mfano, kuna hawa Waha wanakopesha. Basi utakuta mtu kila mwezi anadaiwa, yani kachukua vitu vingine havimuhusu. Kitenge hichi amekopa, sijui mkoba huu amekopa, kiatu kile amekopa, sijui kitu gani amekopa, yani eleni amekopa, wigi amekopa, yani vingine havina umuhimu, lakini utakuta kila siku muha anapita kukusanya hela yake, weza ni bukubuku 500 500. Kwa hiyo wewe unabakia mtumwa wa muha kufanya nini? Kumlipa madeni yake. Au unaweza ukawa mtumwa kwenye vikoba, unaweza ukawa mtumwa kwenye banki, kwa sababu vile vitu ulivyokopa havizai, havina maongezeko. Umeona? Lakini kama tajiri, kama nilivyosema, amenunua mashamba, amelima minazi yake, amelima maparachichi, amenunua nyumba kwenye mkopo. Kwa hiyo mkopo kwanza utajilipa na bado atanufaika na vile vitu alivyovinunua. Nimemaliza pointi namba 5 na kuja pointi namba 6, vitendo. Tofauti na maskini kwenye vitendo, maskini anahairisha mambo. Nitafanya mwakani, nitafanya mwaka kesho kutwa, nitaenda kesho, nitaenda kesho kutwa, nitafanya kesho kutwa, nitafanya baada ya miaka 2. Tajiri anachukua hatua, atafanya right now. Pale pale kwenye opportunity anapoiona hapo hapo atakimbizana nayo. Whether ana uwezo nao au hana uwezo nao, atajaribu kufind out au kumtafuta mtu ambaye anaweza kumsaidia ili aweze kukipata kile kitu pale pale. Hiyo ndio kufanya nini? Vitendo. Hatua kwa tajiri inachukuliwa pale pale. Kwa maskini atasema haiwezekani leo, leo sina, kesho kutwa, labda mwaka ujao panapo majaliwa. Mungu anasema jisaidie na yeye atakusaidia. Anyway, tumekuja kwenye point namba 6. Tunakuja point namba 7. Tunataka kujua jana yake ilikuwaje. Jana ya maskini ilikuwa ya furaha na vicheko, lakini leo ya maskini ni vilio, taabu, shida, mateso, aibu. Tunakuja jana ya tajiri. Jana ya tajiri ilikuwa shida, machozi, taabu, Aibu, watu wanakukebei, umeona? Lakini leo ya tajiri ni vicheko, furaha, kufanikiwa na mambo mengine yote ambayo unayaona wewe. Kwa hiyo hapa nimejaribu kuongelea hizi tofauti, ziko kama 7 hapo. Naona hapo tumeelewana na I believe tunaenda kuzitendea kazi. Sasa kabla sijamaliza kipindi, nataka niachie kama kuna maneno mawili. Neno la kwanza linasema mtu apendaye hanasa atakuwa maskini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Mafuta ni vitu vinono vinono vizuri vizuri. Hatukatazi kula vitu vizuri vizuri, lakini hapa naongelea mtu anaenda kupiga kibarua, amelipwa 15,000, anaenda kuagiza kuku, anaagiza makorokoro mengi, yani pale change anarudishiwa 1,000. Ina maana kesho yake anaanza tena upya. Lakini yule mtu ambaye anatamani kesho yake iwe nzuri, atakula buku 9 ataisave, au atakula 1,500 iliyobaki ataisevu, anajidi kujiongezea. Umeona? Kwa hiyo utakula vinono, utakula mvinyo, lakini wewe hautokuwa tajiri. Na mtu ambaye anapenda anasa, formula yake yeye atakuwa nini? Atakuwa maskini. Neno lingine nataka kuliachia la pili. Umeona? Nasema mtumwa mawazo yake umuua, maana mikono yake haitaki kufanya kazi. Au unaweza ukasema masikini maono yake yeye au fikra zake yeye humuua, maana mikono yake haitaki kufanya kazi. Sasa mimi jamani nimemaliza. Kwa hiyo ulichojifunza leo utaenda kufanyia kazi, na matumaini nimeeleweka sana. Jamani, nasema asanteni sana kwa kusikiliza kipindi hichi. Nawapenda sana, ila msisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Na kama una mawazo yoyote tunaomba uye, au mawazo, swali, tunaomba udrop kwenye comment, tuta get back to you na maswali uliyouliza. Jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza. Take care, bye.